Mimi ni Alex Malanga, mwenzangu ni Aurea Simtoe.
Hii ni Uchaguzi 2020 na karibu tuweze kukupatia machache kati ya yale mengi yaliyojiri. Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Mwinyi ameahidi kuendeleza maridhiano yaliyopo katika katiba ya Zanzibar na kwamba atakuwa tayari kushirikiana na wagombea wenzake ambao wamekubali matokeo ya uchaguzi mkuu uliofanyika Oktoba 27 na 28, 2020.
Dr. Mwinyi alitoa ahadi hiyo mara baada ya kuapishwa kuwa rais wa awamu ya 8 wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar.
Ndugu wananchi, aidha nachukua fursa hii kuipongeza Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar kwa kufanikisha majukumu yake ya kikatiba na kisheria kama yalivyobainishwa katika Katiba ya Zanzibar ya mwaka 84 ibara ya 119 na 120 na sheria ya kuanzisha Tume ya Uchaguzi namba 1 ya mwaka 2017.
Dr. Mwinyi aliapishwa baada ya kushinda kwa asilimia 76.27 katika jumla ya kura zote zilizopigwa katika uchaguzi huo.
Watazamaji wa ndani wa uchaguzi kutoka shirika lisilokuwa la kiserikali Kumekucha Tanzania wamesema kuwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi imetekeleza majukumu yake kwa kufuata weledi, haki na uwazi.
Akizungumza na vyombo vya habari, mkurugenzi mtendaji wa shirika hilo Jackson Stefano amesema kwamba Kumekucha Tanzania ilishiriki katika mikoa ya Dar es Salaam, Arusha, Kagera, Mbeya, Kilimanjaro, Dodoma na Mara.
Wakati Chama cha Mapinduzi kikitoa siku mbili kwa wanachama wake wenye sifa za kuwania nafasi ya uongozi katika nafasi mbalimbali ikiwemo Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Naibu Spika. Spika aliyemaliza muda wake Job Ndugai amejitokeza kuwania nafasi hiyo, huku Dr. Tulia Ackson akiwania nafasi ya naibu spika.
Kama hilo likitimilia, basi tutaongea na Watanzania wakati huo, vipaumbele vyetu, fikra zetu na mengine yanayofanana na hayo.
Tutarajie uwakilishi mzuri wa hawa wabunge ambao wamepata fursa ya kuja huku bungeni, na mimi kama Mwenyezi Mungu atanipa hiyo fursa ya kuongoza, basi naamini mambo yataenda vizuri.
Wakati Ndugai na Tulia wakichukua na kurejesha fomu, wanachama wengine wa CCM wamejitokeza katika mikoa tofauti wakiomba kuteuliwa katika nafasi ya meya wa halmashauri ya jiji au manispaa na mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya.
Jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam limewaachia watu watano kati ya 15 walikuwa wakishikiliwa kwa kosa la kuhamasisha maandamano kupinga matokeo ya uchaguzi mkuu.
Akitoa taarifa kwa vyombo vya habari, kamanda wa kanda hiyo Lazaro Mambosasa aliwataja walioachiwa kwa dhamana kuwa ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe, wajumbe wa kamati kuu Godbless Lema na Boniface Jacob, kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe pamoja na aliyekuwa mgombea wa urais kupitia Chadema Tundu Lissu.
Maandamano hayo waliotaka kuyafanya ambayo yanaendana na uharibifu mkubwa wa mali na hata kugusa maisha ya Watanzania ni kinyume cha sheria. Mtu yeyote ambaye alifikiria kwamba uchaguzi haukuwa sawa anaweza akatafuta haki kwa kufuata sheria, na sheria si kuingia barabarani kuchoma matairi.
Usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu ili uweze kupata mambo mengi mazuri tunayokuwekea kila wakati.
Asante kwa kuwa nasi.